ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil baraya wa muhdithiha, khaliqil makani almawjudi azalan wa abadan bila makan. Wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalan ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam alladhi hanna al-jid'u li hubbihi wa unzila al-Qur'anu ala yadayhi wa naba'a al-ma'u min bayni asabi'ihi fakana fakhman mufakhama wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Wa ba'du, Allahumma ij'al nawayana khalisatan liwajhika al-karim, Allahumma amin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea huyu kipenzi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hali akiwa ni mwenye kuzaliwa katika mfunguo sita siku ya Jumatatu. Na huyu Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa ni mwenye kuwaruhusu, bali ni mwenye kuwaamrisha wake zake, jamaa zake na masahaba wake wote kwa ujumla kutoa habari kuhusiana na sifa zake na tabia zake. Kwa hiyo ikawa kwenye kila hali tunasifiwa sisi kuhusiana na Mtume sallallahu alayhi wasallama, vipi alikuwa baina ya wake zake, vipi alikuwa baina ya watoto wake, vipi alikuwa safarini, vipi alikuwa akilala, vipi alikuwa akifanya. Kila hatua katika hatua za Mtume sallallahu alayhi wasallama tumefikishiwa sisi habari kuhusiana na hatua hiyo. Kwa nini? Ni ili sisi tufuate mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na tujipambe na yale ambayo alikuwa anayafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kila mmoja katika sisi, mimi mzungumzaji na msikilizaji, atafakari, hivi ni kweli mimi nimemfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ukweli wa kumfuata? Na kila mmoja achore picha. Lau amepigiwa simu akaambiwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kesho atakutembelea wewe, vipi itakuwa hali yako akikutembelea Mtume sallallahu alayhi wasallama? Vipi utapendelea akuone wewe baina ya marafiki zako? Ni nani utapendelea akuone Mtume sallallahu alayhi wasallam ukiwa naye, na ni nani utapendelea asikuone naye? Ni kipi ambacho utapendelea akione kwenye simu yako, na ni kipi ambacho hutopenda akione wewe kwenye simu yako? Ni kipi ambacho unakifanya hupendi wewe aje akuone nacho Mtume sallallahu alayhi wasallama, na ni kipi ambacho unapenda wewe akuone nacho Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hili tulichukue sote kwa pamoja, tuende nalo majumbani kwetu, na kila mmoja atafakari kuhusiana na jambo hili. Baadaye sote kwa pamoja tufanyie kazi. Wale ambao hutopendelea Mtume sallallahu alayhi wasallam lau amekujia akuone nao, hao tuwaepuke. Na kile ambacho kimo ndani ya simu zetu tunakifuatilia kupitia simu zetu au tumekihifadhi katika video na mfano wa hivyo, na hupendelei ajue Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na wewe, basi hicho ujiepushe nacho, maana yake uanze kufuta kuanzia hivi sasa. Na kila ambacho ni kibaya unakifanya Na unajua kwamba hichi kitamchukiza Mtume sallallahu alayhi wasallama, maana yake hicho ujiepushe nacho wewe na mimi. Huku ndiko kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ili kukamilika imani sharti nyingi, na wanawazuoni wakatunga vitabu kuhusiana na hili, kama vile al-Imamu al-Baihaqi akatunga kitabu akakiita Shu'abul Iman, kuelezea mambo ambayo yatamfikisha mtu kwenye ukamilifu wa imani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia jambo tukufu zaidi na kubwa zaidi lenye kumfikisha mtu kwenye ukamilifu wa imani ni kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo imekuwa ni juu yetu kuzungumza kuhusiana na huyu Mtume sallallahu alayhi wasallama, kumtaja huyu Mtume sallallahu alayhi wasallama na kufungana na yeye na kufungamana na yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mpaka tufikie kwenye lile ambalo amelisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kulifanyia kazi, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni bora zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao. Tufikie hatua ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenye hali hii, tukiri na tufanyie kazi haswa kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mbora zaidi kuliko nafsi zetu, na tufanyie kazi na tuyaseme yale maneno ya aliyesema, biruhi afdika ya Rasulallah ya aghla min ahli wan nas illa, kwa roho yangu na kufidia ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ewe ambaye ni ghali zaidi kuliko watu wangu na kuliko watu wote. Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mwenye thamani zaidi na yeye ni bora zaidi kuliko nafsi zetu, kwa sababu yeye ametufikisha sisi kitakachotuokoa sisi siku ya Kiyama, ambacho ni sababu ya sisi kuingia peponi, na wengine wote waliobakia ni maslahi kwetu sisi hapa duniani. Hasa ikiwa wanakufikisha peponi, basi sababu kuu ya kufikia wewe peponi ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama kufikia upeo wa juu wa kumpenda yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama tulivyotanguliza, ndio ukamilifu wa imani. Na yeye ametufahamisha katika hilo akasema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, hawi muumini mkamilifu mmoja wenu yoyote katika nyinyi, hawi muumini mkamilifu mpaka niwe mimi ni mwenye kupendeza zaidi kuliko yeye na kuliko wazazi wake na kuliko watoto wake. Huku ndiko kufikia ukamilifu wa imani, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Amesimulia At-Tabarani katika Mu'jam al-Awsat na As-Saghir kutoka kwa Mama Aisha radhiyallahu anha kwamba Mama Aisha radhiyallahu anha amesema, jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuja mtu mwanamme mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, naye ni Thauban radhiyallahu anhu. Alikuja, wanawazuoni wanasema kwamba hali akiwa ni mwenye mazingira kana kwamba ni mgonjwa, hali ya kuwa ni mwenye kubadilika rangi ya ngozi yake, hali ya kuwa ana sura mfano wa mtu ambaye ni mgonjwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemuuliza, una nini ya Thauban, hivi wewe ni mgonjwa? Akasema, la, bali mimi nakupenda ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wallahi innaka la ahabbu ilayya min nafsi, hakika wewe ni mwenye kupendeza zaidi kwangu mimi kuliko nafsi yangu. Wa ahabbu ilayya min ahli, na ni mwenye kupendeza zaidi kwangu mimi kuliko watu wangu. Wa ahabbu ilayya min waladi, na ni mwenye kupendeza zaidi kwangu mimi kuliko watoto wangu. Wa inni la akunu fil baiti fa adhkurak fama asbiru hatta atiyaka fa anzura ilayk, na mimi huwa nakuwa nyumbani kwangu na ninakutaja, kwa sababu kumpenda yoyote unayempenda lazima kuambatane na kumtaja, lazima kuambatane na kumtaja kwa wingi na kumsifu kwa wingi. Anasema na mimi nakuwa nyumbani kwangu na ninakutaja, Lakini siwezi kukuvumilia mpaka nikujie ili nikuone. Hakutoshelezeka tu na kuzungumza kuhusiana na mtume mbele ya watu wake na kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya watu wake, bali akawa hawezi kuvumilia kutokana na ukubwa wa mapenzi yake mpaka amuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na juu ya hayo akasema, wa idha dhakartu mauti wa mautak, na pindi nikikumbuka kufa kwangu na kufa kwako, nikikumbuka kwamba mimi nitakufa na wewe utakufa, araftu annaka idha dakhalta aljannata rufi'ta ma'a nabiyyin, nimejua na hujua kwamba wewe ukiingia peponi utainuliwa pamoja na mitume, utakuwa katika daraja za juu. Wa inni idha dakhaltu aljannata khashitu alla araka, na mimi nikiingia peponi naogopea kutokuona, yani kila mara. Thauban, peponi kuna kadha na kadha na kadha, naam, lakini mimi napenda nikae peponi hali ya kuwa kila wakati nikitaka kukuona nikuone, bali la kuogopesha zaidi ni mtu kufa halafu asiingie peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumjibu Thauban mpaka akateremka Jibril na aya ambazo zinaendelea kusomwa, waman yuti llaha warrasul faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhadai was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim, huyo mwenye kulifanya hilo ni mwenye kuwa pamoja na ambao ameneemesha Mwenyezi Mungu juu yao, minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihin, kunako mitume as-siddiqin na mashahidi na watu wema. Wa hasuna ulaika rafiqa, na uzuri ulioje wa urafiki huu, ni uzuri ulioje wa mtu kuingia peponi halafu akawa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na mitume wengine na wema. Dhalika alfadlu min Allah, hizo ni fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Haya yote yanatufahamisha kwamba miongoni mwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kumpenda yeye, na hakuwi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama isipokuwa kwa kufanya matendo pamoja na kufungamana na uhakika wa matendo. Yani isiwe mtu anafanya tu sura za matendo, kuswali na kufunga na kuleta adhkari kwa wingi, lakini hayumo kwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala hana uhakika wa matendo. Na hili alilizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na mwisho wa zama katika hadithi nyingi, riwaya nyingi ambazo amezipokea Imam Bukhari, Muslim, Ahmad na An-Nasai. Akazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na mwisho wa zama, kuhusiana na watu fulani ambao watakuwa wanasoma kufikia hatua yahqiru ahadukum qira'atahu inda qira'atihim, atadharau mmoja wao kisomo chake mbele ya kisomo chao, kwa namna wanavyosoma mahadhi pengine ni mazuri na mfano wa hivyo. Inafikia hatua kwa uwazi ukaona huyu anasoma vizuri zaidi kuliko mimi. Wa salatahu inda salatihim, na anadharau mtu swala yake mbele ya swala yao. Wa siyamahu inda siyamihim, na funga yake mbele ya funga yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na kutaja yote haya kwamba watu hao watakuwa wanaswali, wanafunga na wanafanya mambo mengine katika ibada mbalimbali, bali wanafanya kufikia hatua ya kwamba mtu atajiona yeye yuko chini zaidi kuliko wao. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na hayo akasema, lau adraktuhum laqataltuhum, lau ningeliwadiriki ningeliwaua. Kwa hiyo hili linajulisha kwamba sio maana yake kwamba wewe ikiwa tu unafanya sura za matendo basi tayari ushamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, bali hapana budi ufungamane na hayo mambo pia na uhakika wake, na miongoni mwa hayo ni ufungamane na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na amekuja mengi yaliyosimuliwa kuhusiana na haya, bali imekuja kwamba mmoja katika mabedui alikuja mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kupanda kwenye mimbar, ya Rasulullah, mata saa, Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni wakati gani kitasimama kiyama? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wama a'adatta laha, na umekiandalia nini kiyama? Akasema, ma a'adattu laha min kathiri salatin wala siyamin, sijakiandalia swala nyingi yani za sunna, wala funga nyingi za sunna, walakinani uhibbu Allaha wa rasulahu, lakini hakika mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Anaweza mmoja wao akaja akasema, vipi anadai kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama halafu yeye hakithirishi kuswali swala za sunna na hakithirishi kufunga za sunna? Hii ni kwa mtazamo wake mwenye kusema hivyo, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwambia, anta ma'a man ahbabta, wewe upo pamoja na unayempenda. Na kwenye hadithi nyingine Mtume amesema, almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama, mtu atakuwa pamoja na anayempenda siku ya Kiyama. Kwa hiyo maana yake sio mujarradi wa sura za matendo tu ndio wewe utakuwa umemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali umpende, kumpenda kwenye kukamilika kuliko hata nafsi na watoto na wazazi na mali. Sayyiduna Anas radhiyallahu anhu, yeye ambaye ni msimulizi wa hadithi hii, alikuwa anasema ma farihna, hatujafurahi, yani sisi maswahaba, baada alislami, baada ya Uislamu, bishaiin, kwa kitu chochote, kafarahina bi anta ma'a man ahbabta, kama kufurahi kwetu kwa hadithi hii, anta ma'a man ahbabta, wewe upo pamoja na unayempenda. Na akawa anasema wa ana uhibbu rasulallahi wa Aba Bakrin, na mimi nampenda mjumbe wa Mwenyezi Mungu na Aba Bakri, wa arju bihubbi iyahum, na ninatarajia kwa kuwapenda kwangu wao, an akuna maahum wa in lam a'mal bimithli a'malihim, niwe pamoja nao ijapokuwa mimi sijatenda mfano wa matendo yao. Kwa hiyo hapana budi wewe uingie na utafute vipi unafikia kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ukamilifu wa kumpenda mfano wa hao, mpaka ufikie kwenye lile ambalo amelisema As-Sayyid Muhammad Al-Busiri rahimahullahu ta'ala, ya laimi fil hawa al-udhri ma'dhiratan minni ilayka walau ansafta lam talumi, ewe mwenye kunilaumu mimi kwa sababu ya mapenzi ya watu wa Udhri, kabila la Bani Udhra, ambao wakipenda hufikia hatua hata kama watakufa kwa sababu ya ambacho wanakipenda wako tayari. Ewe mwenye kunilaumu mimi kwa kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama mapenzi ya Bani Udhra, maadhiratan, nipe udhuru, minni ilaika, jiweke mbali na mimi, walau ansafta lam talumi, na lau ungenifanya uadilifu usingelinilaumu mimi kwa sababu ya kufungamana na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Bali imesimuliwa kwamba baadhi yao katika salafu salih walikuwa akitajwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakisikia jina la Muhammad sallallahu alayhi wasallama hulia na kuendelea kulia mpaka hufikia hatua wale ambao walikuwa wamekaa pamoja nao huondoka kwenye majlis, kwa kuwa yeye si mwenye kunyamaza kutokana na kilio chake. Hili ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika karne ya saba, mwanawazuoni mcha Mungu mfalme anaitwa Al-Malikul Mudhaffar, ambaye ni katika Ahlu Sunna wal Jamaa, ameanzisha jambo ambalo limekusanya mambo mbalimbali ambayo yatatufikisha sisi kwenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama tulivyosimulia mwanzo. Ameanzisha jambo ambalo ndani yake kuna kusoma Qur'ani, na Qur'ani kama inavyojulikana ni jambo zuri na ni katika mambo ambayo yanamfikisha mtu kwenye ukamilifu wa imani. Na jambo hilo alolianzisha ndani yake ikawa pia kuna kusoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na kusoma sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, hili litakufikisha wewe kwenye kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ameanzisha jambo ambalo ndani yake kuna kumtaja Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa wingi na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa wingi na kutaja sifa ambazo zimepokelewa kuhusiana na yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
Na haya mambo yote haya ni katika mambo ambayo yatakufikisha wewe kwenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Pia jambo hilo alolianzisha ikawa muna ndani yake kupeana mawaidha, kuahidhiana juu ya kukumbushana kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kuwafikisha watu kwenye ukamilifu wa imani kwa kuwakumbusha yale ambayo yanatakiwa kuyafanya na kuwakataza kutokana na yale ambayo wanatakiwa wayaepuke. Pia ndani ya jambo hilo alolianzisha ikawa ndani yake mumekusanyika kutoa sadaka kwa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na jambo hilo akaliita au wanawazuoni wakaliita au watu kwa ujumla wakaliita kwa jina la Maulid. Kwa hiyo kilichozuka ambacho ni kipya ni kitu gani? Ni hili jina la Maulid, lakini yaliyobakia ambayo yanafanywa ndani ya Maulid yote yana asili, yalikuwa yanafanywa na masahaba. Kuna kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanakuja baadhi yao wanasema haifai kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari ameshamsifu aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim. Kwa hiyo wewe hutoweza kumpandisha daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, hatutoweza kumpandisha Mtume sallallahu alaihi wasallam daraja ambayo ni juu zaidi kuliko alipopandishwa daraja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hatumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kumpandisha daraja. Kwa nini tunamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tunamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili nyoyo zetu zifungamane na yeye, ili nyoyo zetu zifungamane na kumpenda yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hilo ndiyo lengo la kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hayo tunasema yale aliyoyasema Said Muhammad al-Busiri, faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin, amewapita mitume katika umbile na tabia, wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami, wala hawajamkaribia katika elimu wala katika utukufu. Na tunasema pia fahuwa sallallahu alayhi wasallama, yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama, lau madahnahu, lau tutamsifu, min al'an ila an namut, kutokea hivi sasa mpaka tutakapokufa, fahuwa sallallahu alayhi wasallama a'zamu min dhalik, basi yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mtukufu zaidi kuliko hivyo tutakavyomsifu. Kwa hiyo kumsifu Mtume sio ili kumpandisha daraja, bali kumsifu Mtume ni ili kuuzoesha moyo wako kufungamana na Mtume sallallahu alayhi wasallama, ufike kwenye ile daraja ya ukamilifu wa imani. Na hili jambo hapana shaka kwamba linafaa, bali huenda anayesema hivyo kupinga kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amejingikiwa na kwamba wanawazuoni wametunga vitabu hasa kuhusiana na sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na miongoni mwao ni Al-Imamu Tirmidhi. Al-Imamu Tirmidhi radhiyallahu anhu ametunga kitabu kizima ambacho kinakusanya hadithi zaidi ya 300 hadithi kutoka kwa masahaba na nyingine kauli zake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kitabu kizima kikawa kinakusanya sifa, bali baadhi ya sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vipi masahaba wamesema kuhusiana na yeye, vipi alikuwa anavaa, vipi alikuwa anavaa kitambaa kama hivi, vipi alikuwa akivaa kilemba, vipi kanzu yake ilikuwa, vipi alikuwa akilala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, vipi alikuwa akitembea, vipi alikuwa akilala, kitanda chake kilikuwa kwa namna gani, chakula chake kilikuwa vipi. Kila sifa katika sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumefikishiwa. Acha sifa kama hizi, bali mpaka katika sifa za umbile lake, vipi ilikuwa pua yake, vipi alikuwa macho, vipi alikuwa macho yake, vipi lilikuwa paji lake la uso, vipi zilikuwa nywele zake Mtume sallallahu alaihi wasallama, vipi kilikuwa kifua chake na mfano wa hivyo. Kwa hiyo kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam hatukuanza sisi, bali kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama walianzisha masahaba na vipo vitabu vya hadithi kuhusiana na jambo hili. Jengine katika haya yaliyomo ndani ya maulidi ni kutoa sadaka na kusoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusoma Qur'ani, na hayo hapana shaka kwamba yote ni yenye kufaa.
Sasa kwa nini baada ya kuona na baada ya kusikia yote yaliyotangulia na tayari moyo wako umekunjuka, unaona hasa kwamba hili ni sawa, kwa nini uje halafu upinge na useme kwamba maulidi ni haramu? Anaweza kusema mtu kwamba ni kwa sababu kuna wanawake wanachanganyika na wanaume, au wanawake wanasimama mbele ya watu, au kadha wa kadha na kadha na kadha. Hayo si maulidi, ni mfano wa kwenye swala. Wangapi wanaswali halafu wanazifanya sivyo swala zao? Hivi kwa sababu ya kuwa sisi tunazifanya sivyo swala zetu, ndio tuseme kwamba kuswali ni haramu? Sio sababu ya kusema kwamba swala ni haramu. Inabakia swala kuwa ni halali, bali ni lazima, na unabakia wewe ambaye umeifanya swala kinyume na inavyotakiwa, wewe ndio utapata dhambi na utaambiwa wewe kwamba kuswali kwa namna hii ni haramu. Hivyo hivyo usafishe nia yako na moyo wako, usiseme maulidi ni haramu. Sema kufanya maulidi ukafanya ndani yake mambo ya haramu kadha wa kadha wa kadha, hili ni haramu. Ama asili ya maulidi inabakia kuwa ni halali. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema katika hadithi ambayo ameipokea Imam Bukhari na Imam Muslim na al-Imam Ahmad na wengineo, riwaya mbalimbali, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la yazalu ta'ifatun min ummati dhahirina ala alhaqi, halitoacha kundi la watu kunako ummati wangu kuwa ni wenye kudhihiri katika haki. La yadhuruhum man khadhalahum, hawadhuru atakayewaacha mkono, hatta yatiya amrullahi wa hum kadhalika, mpaka itakuja amri ya Mwenyezi Mungu, yani kiyama, na ilhali wao wako katika hali hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi hii ametufahamisha kwamba haitotokezea kipindi fulani katika zama yatokee mambo ya upotevu halafu lisiwepo kundi katika ummati wake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama ambalo litakataza jambo hilo la upotevu, na haitotokezea kipindi katika zama kwenye ummati wa Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuwa watu wote katika ummati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni wenye kukusanyika kwenye upotevu, kwa dalili ya hadithi hii sahihi aliyopokea Imam Bukhari na Muslim na wengineo. Tafakari wewe, maulidi kwa mfumo tuliotaja, kwa mkusanyiko wa mambo tuliyoyataja, yameanzishwa katika karne ya 7 Hijiria na Al-Malikul Mudhaffar ambaye alikuwa ni mcha Mungu, mwanawazuoni na ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa, sio Shia kama wanavyodai wale wenye kupinga, bali mpaka shekhe wao Adh-Dhahabi, hao wenye kupinga, ametaja kwenye sira kwamba huyu aliyeanzisha maulidi ni Al-Malikul Mudhaffar na alikuwa ni mcha Mungu, mwanawazuoni, ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Maulidi kwa mfumo tunaofanya yameanzishwa katika karne ya 7. Aliyeharamisha wa kwanza ni Muhammad ibn Abdul Wahhab ambaye alikuwepo kwenye karne ya 11 ama karne ya 12. Maana yake kwenye karne ya 7, karne ya 8, karne ya 9, karne ya 10 watu wamekusanyika kwenye kufanya maulidi. Hapajasikiwa kwa mtu wa kawaida au haijazagaa kutoka kwa mtu wa kawaida wala kutoka kwa mwanawazuoni kwamba huyu alikuwa anaharamisha maulidi, bali utakuta kinyume chake. Utakuta wanawazuoni wa kipindi hicho mpaka sasa wanaelezea juu ya uhalali wa maulidi, kama vile Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, Al-Hafidh As-Sakhawi, As-Suyuti, Ibn Dihya na wengine wingi. Utakuta waliozungumza juu ya uhalali wa maulidi kwa mfumo tuliotaja, hukuti waliokataza kuhusiana na maulidi wakasema kwamba ni haramu. Jiulize wewe, hawa wanaosema maulidi ni haramu wanakutaka nini wewe? Hivi wanataka umpinge Mtume sallallahu alaihi wasallama? Mtume yeye kafahamisha kwamba ummati wake haukusanyiki kwenye upotevu na ummati wake umekusanyika kwenye maulidi kuanzia karne ya 7 mpaka karne ya 10, na hawa maulidi wanasema ni upotevu na ni haramu. Hivi jamani, mkweli ni mtume au ni wao? Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba ummati wake haukusanyiki juu ya upotevu, na tunaona kwamba watu wamekusanyika kwenye jambo la maulidi kuanzia karne ya 7 mpaka karne ya 10 bila ya kuwepo mpinzani.
ambaye anajulikana, na yeye amesema haitotokezea zama iwe hapana kundi katika ummati wake lenye kudhihiri juu ya haki. Maana yake hivi kukusanyika ummati wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuanzia karne ya 7 mpaka karne ya 10, hali ya kuwa ni wenye kukusanyika kwenye maulidi na kuyahalalisha maulidi ni dalili tosha inayojulisha juu ya kwamba maulidi ni jambo lenye kufaa. Sivyo upinge maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukishajua tu kwamba ummati wa Muhammad umekusanyika kwenye hili, wewe hiyo ni dalili tosha juu yako juu ya kujulisha kwamba maulidi ni jambo lenye kufaa. Ikiwa kuna mambo yanaingizwa kwenye hayo yanaitwa maulidi ambayo hayafai, wewe fanya maulidi yako kwa mfumo ambao ni sahihi, kwa ile asili ambayo ni sahihi. Hii ni sura ya kwanza kuzungumzia jambo hili. La pili, muulize yule ambaye anasema kwamba maulidi ni shirki. Wako wengine wanafikia hatua hiyo kusema maulidi ni shirki au ndani yake muna shirki. Na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kullu mauludin yuladu ala fitrati lislam, kila chenye kuzaliwa huzaliwa juu ya umbile la Uislamu, illa anna abawaihi yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, isipokuwa wazazi wake humfanya Myahudi au humfanya Mnasara au humfanya kuwa ni Majusi, lakini kiasili anabakia kuwa ni Muislamu. Akibalehe hali ya kuwa yupo na ambao ni makafiri, huyo ndo atakuwa ni kafiri. Huyo ambaye anasema kwenye maulidi kuna jambo la shirki au maulidi yenyewe ni shirki, yeye hemuulize, ikiwa wazazi wetu huku nyuma walikuwa wanafanya maulidi na maulidi yeye anasema ni shirki au ndani yake muna shirki, hivi yeye ambaye anatokana na hao makafiri kwa mujibu wa madai yake, na yeye maana yake atakuwa ni kafiri, tayari ameshasilimu? Ama akija mtu akazungumza kuhusiana na hadithi kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar, kila bid'a ni upotevu na kila upotevu ni motoni, akasema kwamba makusudio hapa kila kitu, kila ambacho hajakifanya Mtume na masahaba, hicho ni haramu, hakifai na hakuna bid'a nzuri. Sayyiduna Uthman radhiyallahu anhu alipoandika misahafu sita, misahafu yote haikuwa na nukta wala haikuwa na fatha, na masahaba hawajatumia msahafu ambao una nukta au una harka, fatha, kasra, dhamma na mfano wa hivyo, bali hata ukiingia kwenye Google, alhamdulillah, picha zipo za msahafu ulio wa zamani ambao uliandikwa na Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu. Hauna nukta, hauna fatha, hauna kasra wala dhamma. Ikiwa kila ambacho hajakifanya Mtume na masahaba kinachohusiana na dini, hicho ni bid'a, ni haramu, haifai kukifanya. Waambie hawa wanaoharamisha jambo hilo, bismillah, anzeni nyinyi kutuandikia hiyo misahafu ambayo haina fatha, haina kasra, haina nukta, halafu tusomee, kwa sababu kila bid'a ni upotevu kwa mnavyosema nyinyi. Na ni vipi unasema kuhusiana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kullu ainin zaniya, kila jicho ni lenye sifa ya uzinifu, yani lenye kuangalia nyuchi, ni lenye kuangalia nyuchi kwa upande ambao ni wenye kuharamishwa. Hivi huyo anaosema kullu bid'atin dalala, panaingia kila kitu. Na kwenye hii kullu ainin zania atasema kwamba mpaka mitume na wao walikuwa wanaangalia wanawake, wanaangalia nyuchi za watu kwenye njia ambazo ni za haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwenye Qur'ani, wa khalaqa kulla shay'in, na ameumba kila kitu. Imetumiwa hii kullu, ameumba kila kitu. Huyo anaotumia kullu akasema makusudio ni kila kitu, hakuna kinachovuliwa. Muulize pia kuhusiana na hili, wa khalaqa kulla shay, ameumba kila kitu. Hivi kwa hiyo mpaka sifa zake pia ameziumba? Maana yake na kukalia wazi kwamba hii kullu sio kila inapotumiwa makusudio kila kitu kinaingia kwenye hii hadithi, kullu bid'atin dalala, kullu bid'atin dalala, ambayo itakuwa inaenda kinyume na sheria.
Ama ambayo itakuwa haiendi kinyume na sheria, basi hiyo moja kwa moja inakubaliwa. Na hilo linajulishwa kutokana na hadithi nyingine aliyoisema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyama, mwenye kuanzisha katika Uislamu mwenendo mwema, basi ana yeye malipo yake mema na ana malipo ya ambaye atafanyia kazi mwenendo huo mwema mpaka siku ya Kiyama, min ghairi an yankusa min ujurihim shay'un, pasi na kupungua kunako ujira wao chochote. Akasema waman sanna fil islami sunnatan sayyi'a, na mwenye kuanzisha katika Uislamu mwenendo ambao ni mbaya, falahu fa alaihi wizruha, basi pana juu yake dhambi za hilo alolianzisha, wa wizru man amila biha, na ubaya wa ambaye atafanyia kazi. Ana dhambi kwa kuanzisha mwenendo mbaya na ana dhambi za kila ambaye atalifanyia kazi hilo jambo baya ambalo amelianzisha yeye, min ghairi an yankusa min auzarihim shay'un, pasi na kupungua kunako madhambi yao chochote. Hadithi hii imetufahamisha kwamba ile hadithi ambayo imekuja hali ya kuwa ni amun inabebwa kwa mujibu ilivyokuja hadithi hii ambayo ni makhsus, kwa sababu kama wanavyozungumza wanawazuoni wa usulul fiqh, ikija hadithi ambayo au aya ambayo ni amu na nyingine ikawa ni makhsus, au hadithi na aya nyingine ikawa ni mutlaq na nyingine zikawa ni muqayyad, zote zinachukulika kwenye muqayyad na zinachukulika kwenye hali ya kuwa ni makhsus. Kwa hiyo kwenye hii hadithi kullu bid'atin dalala, tunaichukua kwamba makusudio kila bid'a ambayo inaenda kinyume na sheria, kila jambo ambalo halijalifanya Mtume wala masahaba na linaenda kinyume na dini ya Uislamu, basi jambo hilo ni upotevu na kila upotevu ni motoni. Ama kuja kusema mtu man sanna fil islami sunnatan hasana, man sanna hapo makusudio man ahya, makusudio hapo mwenye kuhuisha katika Uislamu mwenendo mwema, huyo ndio ana malipo, sio mwenye kuanzisha, kwa sababu chenye kuanzishwa upya hicho ni haramu. Mwenye kusema hivi anaambiwa amalizie hiyo hadithi. Mwisho Mtume amesema wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a. Hivi na hapa pia utasema kwamba makusudio mwenye kuhuisha katika Uislamu mwenendo mbaya, kwamba Mtume alikuwa anafanya mwenendo mbaya au maswahaba walikuwa wanafanya mwenendo mbaya, halafu wewe ukaja ukawa ni mwenye kuhuisha mwenendo huo. Taban, moja kwa moja iko wazi kwamba man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, makusudio mwenye kuanzisha katika Uislamu mwenendo mbaya, yani mwenye kuanzisha jambo ambalo linafungamana na dini halafu likawa linaenda kinyume na dini, basi huyo ana madhambi juu ya ambacho amekianzisha. Na kule mwanzo man sanna fil islami sunnatan hasana, panarejea kuwa ni vile vile makusudio mwenye kuanzisha katika Uislamu mwenendo mwema, basi huyo ana malipo yake. Kwa hiyo sio dalili hadithi hii kuwa maulidi ni haramu, ama kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hajafanya maulidi na masahaba hawajafanya maulidi, mtu akachukulia kuwa hili ni hoja juu ya kutofaa maulidi. Tunamwambia kwamba ni mengi ambayo masahaba na Mtume sallallahu alayhi wasallam hawakuyafanya. Miongoni mwa hayo ni msahafu kutiwa nukta na kutiwa fatha na kasra na dhamma na mfano wa hivyo hivi. Kwa hiyo hili linajulisha juu ya uharamu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba hawakufanya. Na weye wengine wanakuwa wanachukulia hoja kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hajafanya wala masahaba. Hivi wewe ndio unaijua sheria zaidi kuliko Mtume sallallahu alayhi wasallama? Hivi hii hukumu hajaijua au ameijua? Kama ameijua tutajie wapi amesema kwamba ni halali maulidi, na kama alikuwa haijui wewe utakuwa umepingana na sheria. Huyo akija na sura hii anarejeshewa jambo lake kama alivyolileta yeye. Mtume sallallahu alayhi wasallam amejua kwamba kuna jambo litatokezea la maulidi na kwamba haya maulidi ni haramu au ni halali au hakujua, na yeye atarejeshwa hivyo hivyo. Akisema amejua, na yeye tutamtaka pia alete dalili wapi Mtume sallallahu alayhi wasallam amezungumza kuhusiana na maulidi na akasema kwamba maulidi ni haramu. Na akisema hajui, imekaa wazi kwamba yeye atakuwa amejinasibisha kujua hukumu ambayo haijui Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam amejua kuhusiana na maulidi na tunasema kwamba maulidi ni halali, Lakini pamoja na hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya wala hakueleza kwa tamko hilo la kwamba maulidi ni halali. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili ni jawabu kwa hao, Mtume sallallahu alaihi wasallama umri alioishi katika kufikisha sheria ni miaka 23. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama alijua kwamba katika ummati wake watatokezea wanawazuoni wakubwa ambao ni mabingwa na ambao wataweza kupitia maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoa hukumu ya mambo mbalimbali ambayo yatazuka. Hii ndiyo sababu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaeleza kila jambo kwa uchambuzi kwamba hili hukumu yake kadha, hili hukumu yake kadha, hili hukumu yake kadha. Mfano wa hilo, vipi wewe lau kwamba utataka fundi akufanyie kazi? Vipi ukitaka fundi akufanyie kazi yako, mathalan akutengezee nyumba, hivi utaanza kumfahamisha namna ya kuchimba foundation na kuweka mawe na kuweka mchanga na kunyenyua tofali, vipi iwe kozi ya kwanza, na vipi utapima na vipi utaweka mabati? Hayo mambo utamfahamisha? Hutomfahamisha. Kwa nini hutomfahamisha? Kwa sababu unajua kwamba haya mambo yeye ana ujuzi nayo, unampa msingi tu kwamba mimi nyumba yangu nataka iwe kwa namna kadha, namna kadha na namna kadha, na yeye unajua kwamba mengine ana ujuzi nayo, atamalizia yeye mwenyewe. Hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama amejua kwamba katika ummati wake watakuwepo wanawazuoni wakubwa ambao kupitia hadithi zake na kupitia maneno yake watatoa dalili na watatoa hukumu juu ya mambo mbalimbali ambayo yatatokezea. Na kwa ajili ya hilo Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa ametuwekea usus, misingi ya hukumu, akatuwekea kawaidi za hukumu. Sio kila kitu kwa uchambuzi, bali ni misingi tu ya hukumu na namna ya kutoa hukumu. Wanawazuoni kupitia maneno hayo ndio wakatoa hukumu ya mambo mbalimbali. Na lau Mtume sallallahu alaihi wasallama ingelikuwa anafikisha sheria kama wanavyotaka wao hawa ambao wanapinga maulidi na mambo mengine, kila jambo anakwambia niletee hadithi. Lau ingelikuwa ni hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallama ingelikufa hali ya kuwa sheria hajaifikisha. Hemu tafakari kila jambo kuanzia kipindi hicho mpaka kipindi cha mbele, kila linalotokezea alizungumzia kwa ujumla, hili hivi, hili hivi, hili hivi. Ingelimaliza hiyo sheria ndani ya miaka 23, bali wacha miaka 23, miaka 10 au zaidi ya miaka 10 alikuwa anafikisha msingi wa dini, tauhidi. Maana yake ahkam, hukumu za matendo, hukumu za ibada ni takriban zimefikishwa ndani ya miaka 13 au chini ya miaka 13. Hemu tafakari, ndani ya miaka 13 lau ingelikuwa Mtume anaelezea kila jambo kwa uchambuzi, maulidi yanafaa, ukifanya maulidi kwa namna hii itakuwa ni halali, ukifanya kwa namna hii itakuwa ni haramu, au maulidi haifai na hitma inafaa ufanye kwa namna fulani. Na ingelikuwa kila kitu anakifanya yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama, ili ingeliwezekana kufikisha hiyo sheria, angelikufa hali ya kuhajaifikisha sheria. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye alishughulishwa na kufikisha misingi ya dini. Hii ndiyo sababu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama hajazungumza kila jambo katika mambo ya dini, kwa sababu anajua watakuwepo wanawazuoni ambao wataweza kutoa hukumu kupitia kauli zake Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na baadhi ya mambo mengine Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anayaacha kwa kutuhurumia sisi asije akafaradhishwa. Na pia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliwacha jambo sio dalili ya kuwa jambo hilo halifai. Mwambie mtu akuletee kitabu gani, ndani ya kitabu gani imekuja kaida hiyo kwamba jambo ambalo hajalifanya Mtume wala maswahaba jambo hilo ni haramu. Wapi imekuja? Bali utakuta kaida kinyume na maneno yao. Utakuta kaida inayosema at-tarku la yani tahrim, kuacha hakumaanishi kuharamisha.
Hii ni kwa ufupi kwa yule ambaye anataka kufahamu, anaelewa kwamba kumbe maulidi ni jambo lenye kufaa, bali ni jambo lenye kupendezwa, ni jambo ambalo inatakiwa tulifanye na tudumishe kulifanya. Lakini kwa sisi ambao tunayafanya maulidi, tujilazimishe mtu kutakasa nia yake. Unaenda kwenye maulidi kwa ajili ya jambo gani? Nenda kwenye maulidi kwa kumpenda kwako Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nenda kwenye maulidi, sikiliza kinachosomwa, zingatia kinachosomwa. Huu ndo uhakika wa maulidi. Utakase nia yako, kwa sababu mtu hafikii kwenye kumpenda Mtume, ukweli wa kumpenda, isipokuwa baada ya kutakasa nia yake kwenye jambo ambalo analifanya. Na yule ambaye anapinga maulidi ambayo imekaa wazi kwamba inafaa, huyu ajue kwamba ndani ya moyo wake ameweka kitu ambacho kinamzuia yeye kufika kwenye ukamilifu wa imani, kwa sababu huwezi ukafika kwenye ukamilifu wa imani bila ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama kuliko nafsi yako na watoto wako na wazazi wako na kuliko kitu chochote. Na mambo ambayo yatakufikisha wewe kwenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kiasi hicho ni huku kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallama, kumtaja kwa wingi, kusoma sira yake kwa wingi, kufunga siku ya Jumatatu kwa kuwa ni siku aliyozaliwa yeye, kutoa sadaka kwa kumpenda yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuwakumbusha watu kuhusiana na jambo hili. Na huyo ambaye ameanzisha jambo hili la Maulid, ameanzisha kwa sababu nyoyo zimehitajia jambo hilo, nyoyo zimehitajia kuanzishiwa au kuwekewa msingi ambao utazisaidia nyoyo hizo kufikia kwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama kama vile walivyokuwa masahaba na salafu saleh.
Na mtu aondoke na lile ambalo tumelitanguliza mwanzo baada ya majlisi hii, hali ya kuwa kila ambalo analifanya akiingia kwenye swala, akisoma Qur'ani, akiwa ni mwenye kufunga, afunge kwamba hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Nyoyo zetu zimehitajia jambo hilo, na kila mmoja anashuhudia kwenye hilo kwamba moyo wake na yeye mwenyewe anahitajia jambo ambalo litakuwa ni msaidizi wa yeye kumfikisha kwenye ukamilifu huu wa imani, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama kuliko kitu chochote.
Unaingia ndani ya swala yako hali ya kuwa unapitisha ndani ya moyo wako,
Kama ambavyo tumetanguliza, unajihisisha ndani ya moyo wako kwamba mimi nafanya jambo ambalo alikuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nanyanyua mikono yangu na hivi ndivyo alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi naswali na hivi ndivyo alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ujilazimishe na utulivu, ujilazimishe na utulivu katika kufanya kwako matendo hayo. Kila jambo unalolifanya zingatia kwamba jambo hili alikuwa analifanya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na mimi namuiga yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama. Pia ujilazimishe na kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na kuhisi katika moyo kwamba hapa namtaja mbora wa viumbe. Usimtaje tu kama umetaja jina la mwingine, umtaje hali ya kuhisi moyoni kwamba hapa namtaja ambaye ni kipenzi zaidi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia uondoke na kulitafakari lile ambalo tumelitanguliza. Vipi lau kwamba atakuwa na wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanzia usiku huu? Vipi utakuwa lau wiki nzima atakuwa na wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari zako, biashara zako na kwenye hali zako zote? Yale ambayo unayaona kwamba haya ni mabaya ujiepushe nayo, na yale ambayo unayaona kwamba haya ni mazuri uyatekeleze, na ujitahidi kuzidi kuyatekeleza na kwa ukamilifu.
Tuondoke pamoja na kuyaweka moyoni mambo haya na kuweka sahihi itikadi yako kwa kusema na tukariri kwa pamoja pia maneno haya: Allahu mawjudun bila makan,
Kila ambacho kimo katika simu yako, bali katika simu yangu pia, katika ambayo hupendi aje akione Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuchukulia lau yuko pamoja na wewe, basi hicho ukifute.
Allahu mawjudun bila makan,
Kila ambacho unakifanya hali ya kuwa ni mabaya, ni kibaya, na marafiki ambao uko nao hali ya kuwa ni wabaya, hao jitenge nao.
Allahu mawjudun bila makani wala jiha,
Ikiwa sisi tunafanya mapungufu katika swala zetu, basi turekebishe. Huku ndiko kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Mwenyezi Mungu yupo bila mahala.
Na pia chukue moyoni yale maneno ya Sayyid Muhammad al-Busiri rahimahullahu ta'ala kwenye Burdatul Madih: mahabbani nusha lakin su asma'u innal muhibba anil muddali fi samami maulaya salli wa sallim daiman abada.
Mwenyezi Mungu yupo bila mahala. Mwenyezi Mungu yupo bila mahala wala upande. Hadha ma a'lamu wallahu a'lam wa ahkam. Afwan bil itala, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ala habibika khairil khalqi kullihim mahattani nusha lakin lastu asma'uhu, umenitakasishia nasaha kwa uwazi, lakini sisisikii nasaha. Unikataza mimi kufanya maulidi, na tayari imekaa wazi kwamba maulidi ni jambo ambalo litanifikisha mimi kwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama na kufikia kwenye ukamilifu wa imani. Basi wewe sikusikilizi, sizisikii nasaha zako ambazo kwa uwazi ni nasaha, lakini zenye kwenda kinyume na sheria. Innal muhibba anil udhali fi samami, hakika mwenye kupenda kunako wenye kulaumu huwa katika uziwi, huwa ni kama hasikii kwa sababu hayakubali. Kwa nini? Kwa sababu amefungamana na mwenye kumpenda. Kwa hiyo na sisi tufungamane na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni pamoja na kumfuata, na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kwa kuanza kwenye kuisahihisha imani yako, kuusahihisha moyo wako na matendo ya moyo wako, itikadi yako iwe kama itikadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyofahamisha katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari kwenye sahihi yake, hadithi namba 3193, kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, amekuwepo Mwenyezi Mungu tangu na tangu, wala hapakuwepo na chochote kisichokuwa yeye. Ufungamane na imani ya Qur'ani, ufungamane na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha laghaniyun 'anil 'alamin, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosheleza kuepukana na kuhitajia vilimwengu, kuepukana na kuhitajia kila kisichokuwa yeye, pamoja na kukiri na kujua kwamba sehemu, pande, arshi, mbingu, ardhi, anga, sehemu ya juu na sehemu ya chini, vyote hivi ni katika vilimwengu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema ni mwenye kujitosheleza kuepukana na kuhitajia kile kisichokuwa yeye. Kwa hiyo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuamini kwamba yupo, lakini sio kama venye kuwepo, yupo bila mahala wala upande. Na maana ya neno Mwenyezi Mungu yupo bila mahala wala upande ni kwamba Mwenyezi Mungu yupo bila ya kuhitajia mahala wala kuhitajia upande, kama alivyosema inna Allaha laghaniyun 'anil 'alamin.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو